E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na draw kubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo draw hii tunaishuhudia inakwenda kuchezeshwa tarehe 25 siku ya Jumanne Julai 2023, ambapo tunashuhudia katika draw hii basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya Yanga, klabu ya soka ya Singida Fountain Gate na Azam Football Club tunakwenda kuwashuhudia, kwa sababu katika nchi ya Tanzania hawa ndio wawakilishi ambao wanakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, ambapo tunashuhudia kunako klabu bingwa barani Afrika tunakwenda kuwakilishwa na bingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club akifuatiwa na mshindi wa pili Simba Sports Club, na kunako kombe la shirikisho barani Afrika tunakwenda kuwakilishwa na Azam Football Club pamoja na Singida Fountain Gate, ambapo vilabu hivi viliweza kumaliza katika nafasi 4 za juu za ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kuelekea katika draw hii, kama bado hujalike video hii, hebu like video hii alafu shuka eneo la comment ka comment wewe unaishabikia klabu gani. Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment kama ni mdau wa nguvu unayefuatilia chaneli yetu, comment hapo chini. Sasa ifahamike tunalishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF majira ya saa 8 mchana kwa saa za Afrika Mashariki tarehe ya 25 ya siku ya Jumanne mwezi wa 7 wanaichezesha draw kwa ajili ya kuzitafuta zile timu ambazo zitakwenda kucheza mchezo ya kwanza ya playoff kabla ya ile michezo ya raundi ya kwanza kisha hatua ya makundi, ambapo tunashuhudia kwa upande wa Azam na Singida Fountain Gate kwa upande wao wameweza kupata kitonga kwa sababu wao watacheza mchezo mmoja wa raundi ya kwanza kisha hatua ya makundi, kwa sababu timu zilizofuzu hatua ya kombe la shirikisho ni timu 16 na timu hizo 16 zitaweza kucheza mechi zao, na mara baada hapo watapata timu 14. Katika hizo timu 32 zitapatikana timu 16, ambapo timu hizi moja kwa moja zitakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika tunaona timu ambazo zimeweza kufuzu kucheza michuano hii ni zaidi ya timu 65. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuna timu ambazo zitacheza raundi ile ya kwanza kisha raundi ya pili, na mara baada ya hapo moja kwa moja watakwenda hatua ya makundi, ambapo tunaishuhudia Simba imeweza kupata ofa kubwa kutoka CAF, kwa sababu Simba wao hawatocheza ile raundi ya kwanza bali watasubiria kucheza raundi ya pili kisha kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu zile 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Kwa hiyo Simba anaungana na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, klabu ya Wydad Casablanca, klabu ya TP Mazembe, klabu ya Enyimba, klabu ya Atletico Petro de Luanda, bila kuisahau klabu ya soka ya Simba anakwenda kuungana na klabu ya soka Mamelodi Sundowns, bila kuwasahau Esperance de Tunis. Kwa hiyo Simba inakuwa miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kucheza mashindano makubwa ya African Super League. Kwa hiyo timu hizi 8 hazitoanzia ile raundi ya kwanza bali zitakwenda kuanzia katika raundi ya pili ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaishuhudia Yanga Sports Club, yeye kwa sababu alimaliza kinara, yeye atakwenda kuanzia raundi ya kwanza ya mchujo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kisha atakwenda raundi ya pili ambayo ndiyo Simba yeye atakuwa akisubiria mpinzani kutoka katika raundi ile ya mchujo wa kwanza. Kwa hiyo tunaona hiyo ni faida kubwa ambayo Simba wameipata kwa kualikwa katika michuano mikubwa ya African Super League. All in all, wote ni Watanzania. Basi kwa sasa tunachokisubiria ni draw hii ili kuweza kumfahamu Simba anakwenda kukutana na nani, Azam anakwenda kukutana na nani, huku Namungo naye pia akienda kukutana na nani, bila kusahau Young Africa atakwenda kukutana na nani. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hebu subscribe ili wa kwanza kuzipokea taarifa kuhusiana na ratiba hii kamili ambayo CAF wataweza kuitoa mara baada ya draw kukamilika. Kwa hiyo tutakusogezea ratiba yote hapa ndani ya channel yetu. Asante, bye bye.